Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumerudi katika sehemu ya Nyathuna ambao tulikuwa tunajenga msikiti, na alhamdulillah sofa msikiti ndani tumemalizia, lakini kuna kitu moja kidogo ndio imetushikilia, na sijui kameraman wangu akirudi chini, akirudi pande ile, urudi pande ile uangalie pande hii, hii mkeka ndio ilikuwa inatumika hapa so zamani, so inabidi tu tumeiweka kwa sababu bado hatujapata rangi. Tungepata rangi ingekuwa tayari tumeweka mkeka mpya, manake mkeka tuko nayo alhamdulillah, na ndani tumemalizia, isipokuwa rangi peke yake ndio imetushikilia. Juzi nimewatangazia na alhamdulillah tumepata sofa shilingi 16,000 peke yake ndio tumepokea kuanzia juzi, na tulikuwa tunataka mitungi 4 kwa sababu hii ndio tunataka ipigwe rangi hii, na hatuwezi leta mkeka kabla hatujapiga hizi rangi. Hizi lazima kwanza ingie rangi ndio tuweze kuleta mkeka. So Waislamu tunaomba kwa ajili ya Allah, tumetoka mbali, tumefanya shughuli kubwa. Ukiangalia hapa kwa mimbar, sijui kama utaiona vizuri, mashallah inarembesha kabisa, yani urembo yenyewe mashallah ajab sana. Ukiona giza hivyo unaguza hivyo. Ukiangalia nyuma kidogo tu namna tumemalizia finishing zake ziko sawa mashallah. Ukiangalia namna tulivyojaribu, nyinyi Waislamu ndio mnatoa alafu tunafanya hii shughuli. So mahali tumebakia ni pande hizi. Ukiangalia kama utaona vizuri, pande hii yote ndio tunataka kuweka hii. Tumeweka plywood hizi tunataka ipakwe rangi yote. Sasa hatuwezi kuleta mkeka kama rangi hatujapata. Na ukiangalia hizi plywood tumeziweka pande zote. Kurudi pande hiyo uchukue hii face yote, unaona tumeweka. Maanake hii ndio imebaki peke yake, tumalize mambo ya msikiti ndani. Tumebakia rangi peke yake, tumalize upande wa msikiti ndani. Maanake ile kitu ingine ilikuwa ni sound system, na naona kama sound system kidogo bei yake iko juu sana, so itabidi kwanza tumalizie tuweke mkeka, kwa sababu sound system haitazuia mkeka iwekwe, lakini kitu kinazuia mkeka isiwekwe ni rangi, kwa sababu ukiweka mkeka alafu uanze kupaka rangi tena itachafua ile mkeka. So ndio unaona situation ya msikiti iko namna hii, lakini tunaomba tu kwa ajili ya Allah. Ilikuwa ni 60,000 ndio tulikuwa tumeweka ya rangi, na ukiongeza na reba inakuja almost 60, 63, 65. So far tumepata 16,000 katika ile tulikuwa tuwaomba. So tunaomba ikiwezekana tupate hiyo kama 45,000 imebaki, tumalizane mambo ya rangi, kwa sababu rangi ndio inatushikilia. Ukisonga hivi alafu ichukue ukiwa hapa hivi waione vizuri the smartness ambayo iko nayo msikiti, hivi waone the smart ya msikiti mashallah. Msikiti ndio hiyo. Mkeka hii ilikuwa inatumika, hii ndio mkeka ilikuwa inatumika. So rangi ndio imetuzuia tusiweze kuweka nini, lakini msikiti mashallah ni ajab sana hii msikiti. Ukiangalia tumeifanya pole pole, lakini alhamdulillah. So Waislamu tuwaomba tupate hiyo, na rangi tu ndio inatuletea matatizo kidogo. Tungepata hiyo rangi ndani tungekuwa tumemalizia, manake alhamdulillah stima tulipata. Ukija pande hii ya msikiti ya dada zetu pande hii na ukiona imeingia giza unaguza tu hapo. Ukiingia pande hii ndio tunaanza kuweka hizi nini plywood, na unaanza na mashallah ndugu yetu hapa Ali, kama sijakosea, Ali ni professional wa kuweka hizi plywood. Kama uko na kazi pia unaweza ukazungumza naye akakufanyia kazi. Ni mtu anafanya kazi mzuri sana kwa misikiti, mambo ya finishing hizi anatuwekea plywood vizuri sana. So hizi plywood tunataka rangi, rangi ndio inatuzuia sana because kila kitu tumemaliza ndani ya msikiti. So tungepata hiyo rangi tungekuwa msikiti mashallah Uko salama wasalmin. Ingekuwa kidogo tunatoka sasa upande wa nje, lakini kama bado hatujapata plywood, hatujapata rangi, inakuwa ni ngumu kuweka mkeka. Manake alhamdulillah kuna ndugu yetu alijitolea mkeka, lakini tumeshikiliwa sana na mambo ya rangi na pia sound system. Hiyo ndio vitu mbili tu imebaki upande ya ndani. Lau tungepata hiyo, wallahi tungekuwa tumemaliza, tumerudi upande wa nje sasa, finishing ya upande wa nje upande hiyo. Na tukitembea hapa kidogo, kameraman wangu, manake hapo naona tuangalie pande hii ya nje kidogo. Pia nje niliwaambia pia tunataka kurudishia rangi. Rangi nataka irudi ipigwe vizuri, manake hii ilikuwa ni undercoat tu tumeweka. So far mashallah msikiti ni kuisha unaisha, na ukiona namna msikiti ulivyo tunashukuru Mungu. Simama pale hivyo ndio utapata view yake mzuri sana pale hivyo, mashallah. Ukiangalia msikiti imerembeka, hizi fascia board nazo tuliweka, yani ukiangalia hizo fascia board vizuri mashallah, msikiti yani msikiti yenyewe mashallah kama tuseme 85% imeisha. Manake hapa pia rangi tunarudishia rangi. So that's why Waislamu twaomba tupate rangi. Rangi tukipata itakuwa ni nusra kubwa sana. Manake tulikuwa tunahitaji 60,000 kwa sababu tulikuwa tunahitaji mitungi 4, yani baketi 4, kwa sababu kuna shughuli nyingi sana ya rangi inatakikana. Kuna undercoat, kuna rangi tunapiga ya green hapa. Yani ukiona finishing itakuwa mzuri sana. So tuomba wale Waislamu ambao wana uwezo, hali najua ni ngumu kila mahali, hali ni ngumu, lakini tunashukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ametupa neema, uko na afya, uko na nini, toa sadaka. Hii ndio sadaka tujalia. Wallahi hii ni nyumba ya Allah unajenga. Ukitoa 10,000 yako tukanunua rangi tukapaka nyumba ya Allah, utapata Allah naye anakujengea nyumba yako peponi. So Muislamu, fanya juhudi wakati uko hai. Wallahi hakuna kitu ambao muhimu sana kama kutoa sadaka. Hii sadaka unaona watu wanaambiwa watoe, ni kitu ambao kitakusaidia hapa na kesho siku ya Kiyama, kwa sababu ulitoa sadaka kwa ajili ya Allah, unapata malipo yake. So tuomba wale Waislamu ambao wana uwezo, ukiona view ya msikiti nadhani unaipata vizuri sana view yote ya msikiti namna ilivyo yote hivyo mashallah. So tuomba Waislamu kabla tujakuja upande wa nje, kwa sababu tuliona tukishikanisha mambo mengi tutalemewa, na hali yetu ndio hivyo, hali yetu Allah ndio anajua zaidi. So tuomba tupate hiyo pesa ya rangi. Rangi ndio tunataka na reba ya mtu wa rangi. Kwanza tumalize, kwa sababu tumeona kuna kazi hapa, tunataka kuna minara inapanda, lakini hiyo kazi itakuja baadaye, kwa sababu haiwezi kuzuia watu wawe wanasali. Lakini tungepata rangi tumalize hiyo plywood ya ndani, tupige rangi na nini, tunaweka tu mkeka. Mkeka tukiweka ndani inaendelea kuswaliwa. Ile kitu itakuwa imebaki ni sound system, kwa sababu tunataka horn speaker za kuweka ili kuwaita watu, adhana isikike, watu wanaitwa, kwa sababu huku ni mashambani, watu wako sehemu mbalimbali. Sasa ikiadhiniwa wanajua imefika wakati wa sala. So pia hiyo tunahitaji sound system ambayo ilikuwa inakuja 139,000. Lakini tumeona hali nayo si hali. Kwanza tupate rangi ndio tuendelee, tutakuja kwa sound system inshallah ikiwezekana. Manake ndio hivyo. Lakini tunashukuru kwa kila Muislamu aliyejitolea na akaweza kusaidia hii kazi ya huu msikiti, kwa sababu plan haikuwa tujenge msikiti kubwa hivi, lakini tulikuwa tuna estimate tujenge kidogo ya mabati, lakini kwa ajili ya umma na ni watu wa kusilimu na ni wengi, ikabidi sasa tuipanue namna hivi, na alhamdulillah hii itakaa hapa, itakuwa watu wanaswali na na wewe Muislamu uliotoa unapata ajiri yako kutoka kwa Allah. So sijui mwalimu wangu Ali kama kuna mawili matatu ya kuongeza, inshallah utaongezea, kwa sababu naona kazi ambayo imetusimamisha kabisa ni hiyo kazi ya rangi. Tungekuwa tumemaliza rangi, tungekuwa tumeweka mkeka, tungekuwa sasa tumetoka nje, tuangalie upande wa nje nini na nini kinachohitajika. Na alhamdulillah mambo mengi kama ni material, makokoto nini tuko nazo. So tukitoka upande wa nje kuingia upande wa kujenga hizo vyoo itakuwa ni rahisi inshallah. Na tuwaomba mambo yawe rahisi inshallah. So Waislamu tunahitaji hiyo mitungi 4 ambao tulikuwa inakuja 60,000 na so far tumepata shilingi 16,000.
Na tunashukuru alhamdulillah. So tunahitaji Waislamu mjitolee, muongezee. So tungepata kwanza 45,000 ingekuwa hiyo ya rangi imeisha. Ingekuwa tumenunua ni kutafuta tu ya reba ya mtu wa kupaka. So ingekuwa tunamalizia hiyo, tulete mkeka kama ni kesho kutwa itandikwe, basi tuangalie sasa upande wa kununua sound system, ambao ukisikia sound system ni hiyo horn speaker, amplifier yake na nini za ndani inshallah. So mimi nadhani sina mengi ya kuongeza isipokuwa kuombea dua wote waliotoa, Mwenyezi Mungu awalipe hapa na wahifadhi na wafanyie wepesi kama mahali kuna uzito, Mwenyezi Mungu aondolee uzito yoyote ambaye yuko na maradhi, kwa sababu ndugu zetu ambao wanajitolea mashallah huwa wanatoa kila wakati na wako na maradhi, wengine wako juu ya wheelchair. Mwenyezi Mungu awape shifa ya haraka, na wale ambao kuna matatizo mengi yanawakumba, Mwenyezi Mungu awaondolee, awape wepesi. Manake hii dunia nayo huwa kuna haya yanatokea, haya yanatokea kama ni maradhi, na ukiona mja Mwenyezi Mungu akimpenda mja huwa anamjaribu, yani huwa anamuonjesha. Ukiona umepata maradhi usione kama Mungu amekuchukia, hapana. Hii yote ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ana malipo mazuri anakuandalia, na pahali popote pana uzito pana wepesi mbele yake. So mimi nadhani sina mengi isipokuwa ni mkabidhi Alakhe anaitwa Ali Sheikh inshallah, na wewe uzungumze mawili matatu. Kwanza hiyo rangi ndio nilikuwa naona tungepata ingetusaidia sana, tumalize upande wa ndani wa msikiti, tutoke upande wa nje, kwa sababu nje pia kuna kazi kadha wa kadha, kuna vyoo vinahitajika na kuna sehemu pale ya kutawadhia na kuna tanki za maji, lakini hiyo itakuja baadaye tukimaliza upande wa ndani. Kwanza watu wawe wanakuja kuswali, hata kama wanatawadha na mitungi huku umuhumu iko sawa, lakini sehemu ya kusali iwe iko tumemaliza vizuri inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ilaa asaa mahad shukri iskale. Allihii koonkan ina keenay ayaa mahad shukri iskale oo muslimada inagu manaystay. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidkii, masaajidkan muslimiinta dhistay, idinka unbaa dhisay, dadka maanta loo bandhigayo unbaa dhisay. Masaajidkan tabaruucu u baahan yahay. Walaalkeen wuxuu inoo sheegay, waad maqashaan, in 80 litir oo rinji ah loo baahan yahay. Oo 80-kaa litir lacagta ka bixiysa waxay ahayd waa 60,000. 60,000 nin walaalkeena ka bixiyey 16,000 uu soo diray. 45,000 hartay. 45,000 hal qofaa la bixi kara ama laba qofaa isku dardari karta. 45,000 haddii aan helno, shaqada masaajidka way sii soconay. Maanta way istaagtay, shaqa lagama hayo. Hal meel keliya ayaa laga shaqeynayaa, alwaaxda lagu dhejinaya, plywoodga lagu dhejinaya, maane wax shaqaalo oo maanta joogo ma laha, sababtoo ah mishaarkiyaa loo la'yahay, wixii lacagta lagu siin lahaa ayaa loo la'yahay, mishaarkiyaa loo la'yahay. Haba sii ahaatee materialka xataa ma hayno, oo macnaha rinjigii lama hayo. Rinjigaasaan u baahannahay, oo maanta haddii rinjigaas la helo, berri fuundigii rinjiga marin lahaa waa is diyaarinaynaa, shaqada waa la sii wadaya insha Allah. Waxaa kalaa inoo dhiman walaalkeena uu inoo sheegay, waad aragteen masaajidka si fiican baad u daawateen, waa aragtaan sida xaaladiisa ay tahay. Meeshii mar hore aan joognay waa ka fognahay, waa aad baan usoo soconnay. Hadda meel fogaan taaganahay. Masaajid quruxdiisa waad aragteen. Mar hore waxaan u qorsheynay mid iska yar oo adiga 20-koo qof camal ay ku tukan karaan ama 30-koo qof ay ku tukan karaan camal inaan ka dhigno ayaan mar hore aan ku tala jirnay. Laakiin maadaama muslimiinta aan u bandhignay, muslimiintiina ay lacag soo direen, waxaan idhi bal horta xoogo masaajid fiican oo qaab fiican leh aan dhisno. Waad aragtaan masaajidkii, dhinaca banaanka waad aragtaan, halkaa qulataynkii waaye, weli lacagaa loo leeyahay. Musqulihii dhinacan waaye, waa aragtaa musqulihii waa la qodohayaa, laakiin lacag looma hayo. Waxaan rabnaa gudaha marka aan ka soo dhammaanno inaan howsha musqulaha aan galno. Maanta rinjigaasaan rabnaa iyo sound system wax la yidhaahdo, samaacadihii lagu aadami lahaa oo muslimiinta loogu yeeri lahaa ayaa noo dhiman. Samaacadihii waxaa la yidhi 139,000 waaye. 139,000 hal qof waa baxsan karo, hal qof oo muslimiinta ka mid ah ayaa la bixi karo 139,000.
45,000 oo rinjiga oo noo hartayna hal qof ama laba qof aa la bixi karto. Walaale, waa aragtaan masaajidka kaanaan soo gaarsiinay, xoolihiina lagu soo gaarsiiyey. Wixii aad la baxdeen hooska qarsaan Allah idinka dhigo, wixii aad la harteen Allah idiin barakeeyo, cimrigiina Allah barakeeyo, guryihiina Allah barakeeyo, xoolihiina Allah barakeeyo, awlaadiina Allah barakeeyo, waalidiintiin hadday loo hadeen Allah u naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafiyo, kuwa caafimaad qabna Allah ziyaadiyo. Walaalayaal, intaasaa idinka doonaynaa. Lacagta rinjiga 45,000 hartay aan ku soo darno, berisi shaqada loo bilaabo. Lacagta samaacadahana waa 139,000. Hal qof aa la bixi kara ama laba qof aa la bixi karto. Walaalayaal, lacagtaasaa idinka sugaynaa. Mar horeba waad la bixi jirteen, maantana yaan dib loo garan lacagtii aan bixinno, Ilaah dartiisa oo la bixinno. Ani intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxay Ilaahay inagu irsaaqay aan wax kala baxno. Maanta adduunkaanaan joognaa, inta aan noolnahay aan xoolaheena sadaqaysanno. Inta aan noolnahay, walaala, xoolaheena aan sadaqaysanno. Haddii aan dhimanno wax noo sadaqaynaya laga yaaba inaan waayno. Inta aad nooshahay xoolahaaga sadaqayso, Ilaaha dartii ula bax, masaajidada ku bixi, agoomaha ku bixi, meel allaale meeshii ku habboon xoolahaaga ku bixi. Walaal, waa aragtaan masaajidka maanta quruxdiisa, waa aragtaan gudihiisa, taasoo aad buu u qurux badan yahay. Sidaanna ma filaynin, sababtoo ah xoolahan idinkaa la baxay, xoolihii aad la baxdeen inaan masaajidka aan ku bixinno oo annagana oo tabarucii aad keenteen xoogga aan gelinno oo masaajidka aan dhisno ayaan uga talagalnay. Kabadkan maanta meesha yaallo waa kabadkii hore lagu tukan jiray. Shalay jimcaha inta lagu tukaday saan u bilownay, jimco kasta waa ku tukanaynay, laakiin shalay asoo qurux badan ayaa lagu tukaday. Waa aragtaan sida ay tahay. Rinjigan aan helno, rinjiga waa u baahannahay. Ileen rinjigan haddii la waayo, haddii dirinta haddii aan fidino oo rinjina kadib la helo, waxay noqonaysaa dirintii waa sii hallaabay. Marka waxaan doonaynaa intaan dirinta aan fidinin, waxaan doonaynaa inaan masaajidka gudihiisa aan kasoo dhammaano, wixii rinji aan u dhammayno. Marka walaal, aan intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu dhiibayaa Sheekh Xasan Karyoki, asagana wuxuu ku dari karaa ha ku daro. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri sitaongea mengi, yale ambayo ningeongea masheke wangu wameshaongea, na kwa kusema kweli ile bajeti ambayo tulikuwa tumepanga ya hii msikiti tulikadiria, lakini imekuja ikapita mara tatu ya ile bajeti tulikuwa tumekadiria, kwa sababu kujenga msikiti hata iwe ni kidogo, nakwambia gharama yake, especially Kenya saa hii vile kunakaa, kwa sababu ukienda kununua kila kitu unaenda kununua katika duka unakuta imeongezwa taxi, mtu wa duka analia, kila mtu analia. Sasa inakuwa ni shida kubwa sana. So imekuwa sasa msikiti kama ulikuwa unajenga na milioni 2, basi unajenga na milioni 4. Kama ulikuwa unajenga na milioni 5, msikiti kubwa unajenga na milioni 10. So hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo kama vile unavyosikia, kwa kusema kweli hata tumeanza mbali. Wale mandugu zetu Waislamu ambao tulianza nao, tulianza from scratch. Kama wanakumbuka kama msikiti kalikuwa ni kama msikiti kambao kandogo sana, kambao kama wale wanakumbuka mara kwanza ile video ya kwanza. Lakini sasa angalia vile nyumba imekuwa maridadi. Angalia vile sasa nikiweka mkeka ndio itakuwa imeng'ara zaidi. Hii mataa usiku inawaka. Na nafikiri by Tuesday hapo Wednesday tutasali hapo jioni magharibi, alafu tuweke mataa, alafu tuwaonyeshe vile msikiti sasa inakaa usiku. Uone vile msikiti yake imeng'ara. Kwanza tukiweka mkeka. So nafikiri hiyo pesa inahitajika kwa kusema tu kweli. Kwa sababu kama tungekuwa tumepaka rangi hapa ndani, hapa saa hii watu wangekuwa wameshaanza. Hata ingawa wanasalia kwa hii mkeka ya zamani ile ilikuwa ya msikiti ya mbao ile ya zamani, lakini tunataka tuweke ile mkeka kwa sababu iko ni mkeka smart nini na nini, watu waanze kuja Ijumaa nini, watu wanakuja wengi. So kwa hivyo hiyo rangi inatakikana, tafadhali tunaomba tu, yani mandugu zetu mnatusikia, hiyo hata mtu mmoja tu anaweza sema mimi hiyo rangi wacha nimalizane na mambo ya rangi, alafu mtu mwingine aseme mimi nitamalizana na mambo ya sound system, alafu mtu mwingine aseme nitamalizana na huko nje, kwa sababu bado kazi iko mingi pale nje bado kwa tukiingia nje, lakini hapa ndio muhimu kwanza. Tunataka tumalize hapa, alafu hapa juu panataka pia kufunikwa hapa pia, kwa sababu mambo ya juu hatutaki mkeka ikiwekwa kuwe kuna kazi inaendelea tena. Kuna pahali hapa juu hapa tunataka tumalize hapa, alafu tukipata hela ikipatikana inafaa iwekwe ceiling hapa, Lakini kwanza tumalize ile kitu muhimu kwanza, alafu tunafanya kitu moja moja kama vile mmeambiwa na mwalimu wangu ya kwamba tunafanya kitu moja tunaenda kwa ingine. Finishing ndio inakuwa na kazi. Hii ni finishing, si mwanzo. Sasa tukimalizia ndio itakuwa iko sawa. Kwa hivyo hiyo shilingi 45,000 ilikuwa inatakikana 68. Kama si ndio hivyo?
Ilikuwa 60, ilikuwa 60 pamoja na lebo.
60? 60, eh? Ilikuwa ni 60 pamoja na reba. Kwa hivyo ikipatikana inakuwa ni bora zaidi kwanza, tukimalizana na rangi itakuwa bora. Kwa hivyo gharama imekuwa juu, kila kitu kimekuwa juu. Kwa hivyo tungeomba hii ni katika sadaka tujaria. Unaweza tolea mama yako, mama yako pengine ametangulia katika haki, Allah mpe janna. Unaweza tolea baba yako, pengine ametangulia katika haki, mtolee sadaka tujaria. Yani unaweza tolea mtu yoyote. Anaweza kuwa ni mjomba wako, anaweza kuwa ni nani, unaweza kumtolea sadaka tujaria. Siku ya kiyama akifufuliwa na anaonyeshwa amali zake, anaambiwa hii ni kijana yako alikutolea ama ni msichana wako alikutolea. Kwa hivyo nafikiri sitaongea mengi, wacha tufikishe hapo. Tutazidi kuwaeleza na kuupdate nyinyi kile kinachoendelea kila siku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.